Machukizo, ghadhabu ya Mungu ni juu yao. Hao Mungu wetu anapendezwa na wanyofu wa moyo, wasikiao neno na kutetemeka, bali wafanyao machukizo, ghadhabu ya Mungu ni juu yao.
Mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana ili kama yuamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako, usamehewe fikra hii ya moyo wako. Mstari wa 23. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu, u katika kifungo cha uovu. Kipo wapi? Kwenye fikra. U katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikirie mambo hayo niliyoyasema hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unamuelewa anachokisema hapo huyu jamaa? Yeye anaambiwa una kifungo cha uovu, anasema niombeeni yasinifikie. Yapi tena? Na wakati unaambiwa tayari una kifungo. Huyu alikuwa ni mchawi, anafanya mambo, ule uchawi wake ulikuwa wa kimiujiza, mazingaumbwe. Anafanya vitu kimazingaumbwe. Unaona ni mti lakini kumbe si mti, nageuzwa. Tulikuwa tunasikiliza taarifa habari tukamwona, naambiwa na mwenzangu anaambia hii kumbe ni elimu kabisa, kwamba saa nyingine watu wanaenda kujifunza, sikia si ni China si wapi, unajifunza mazingaumbwe, namna ya kufanya vitu mazingaumbwe. Kwa hiyo jamaa alikuwa na mazingaumbwe huyu. Huo uchawi umekaa kwa staili hiyo wa kwake, anadanganya watu kwa staili hiyo. Na watu, Biblia inasema walipokuwa wakiona wanasema huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, lakini ni mazingaumbwe. Si kwamba vitu havitokei. Watu wanafikiri kwamba uchawi hauwezi ukasababisha mambo. Yanasababisha kabisa mambo, unaona jambo fulani linatokea. Na Biblia inasema akafanya hivyo siku nyingi, mji mzima unamwandamia Filipo huyu, mwandamia tu Simoni mchawi. Sasa baadaye akasikia habari njema zinahubiriwa za Yesu, akaokoka, akaamini. Kwa hiyo akaokoka sasa, akaingia kwenye akawa Mkristo, mwanafunzi wa Yesu. Lakini kaangalia kama iliishia pale. Na kwa sababu watu wengi hawafahamu nguvu ya uchawi wanapokuwa wanashiriki, au mama au baba au babu au nani anapokuwa ameshiriki, wengi kwa sababu hawafahamu hilo jambo huwa hawalitilii maanani sana kulifuatilia katika ulimwengu wa roho. Yeye anafikiri akishaokoka tu kila kitu shwari, kirahisi. Lakini huyu jamaa akaokoka, akaanza kumfurahia na Mungu, akaanza kuungana na Filipo, wanahubiri injili pamoja. Maisha yanaendelea. Hajui ana kifungo cha uovu, hajui. Na hata hapo unaona anapoambiwa, yeye anasema eti niombeni kwa Mungu yasinifikirie haya. Yapi? Wewe umeambiwa una kifungo cha uovu. Sasa unasema tukuombea asikufikirie mambo gani? Na kazi tayari uko kwenye kifungo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa kifungo, na ndio maana mtu aliyefungwa wakati mwingine ukimlaumu utakuwa unajitesa wewe bure. Na ndio maana wakati mwingine Mungu huwa anawafunulia watu vifungo vya watu, lakini kwa sababu yeye hajui na yeye mwenyewe yuko kwenye kifungo, ana tafsiri kwa staili ile ile ya yeye ya kifungo. Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wanatumikia wapi? Kwenye shimo. Hajui mambo ya rohoni. Kwa hiyo anaanza kuona mambo ya rohoni, lakini yeye hajui sasa namna ya kutafsiri mambo ya rohoni. Anapotosha, anaharibu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kimekaa sasa. Ukifuatilia uchawi, unajua watu wengi sana tumehubiriwa sana kuhusiana na dhambi, ila kufundishwa kwa habari ya dhambi ni watu wachache sana. Hata kama yeye mwenyewe akikaa kibibilia aifuatilie dhambi kimafundisho, uiangalie ukina wake. Hebu uangalie familia ambazo kulikuwa kuna uchawi, uangalie ule mwendo ambao hiyo hali iliwasumbua.
Kwenye Biblia uchawi ni mfumo na unatengeneza uzao na uzao, inafuatilia roho na kizazi kimoja na kizazi kingine inakufuatilia. Maana tayari, maana kama mtu anafanya uchawi ina maana amekushakubaliana na shetani, ile ni nira tayari, amekubaliana na shetani, ameungana nira. Sasa kitakachofuata huku juu ni mizigo inakuja sasa, lakini nira tayari ilifanyika kwa yule aliyekuwa anafanya uchawi kwenye hiyo familia. Hebu tuangalie familia kadhaa hapa au familia moja katika hichi ili kwamba uweze kuelewa kitu ambacho nakisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili 8:18. Wafalme wa Pili 8:18. Anasema hivi, Wafalme wa Pili 8:18. Akaiendea njia ya wafalme wa Israeli kama walivyofanya nyumba ya Ahabu. Anasema sababu yake, kwa kuwa alikuwa amemuoa binti Ahabu, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, akaiendea njia ya wafalme wa Israeli kama walivyofanya nyumba ya Ahabu, kwa kuwa alikuwa amemuoa binti Ahabu, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alioa mchawi au binti wa mchawi. Si kwamba wanataka, wakati mwingine hiyo hali ipo tu, kwa sababu ni mfumo. Yezebeli mchawi ambaye ndo alikuwa ni mke wa Ahabu, akazaa huyu anayezungumza hapa alikuwa anaitwa Atalia. Sehemu nyingine utamwona anaitwa binti Omri. Akatoka kule upande wa Israeli akaolewa kwa upande wa Yuda. Na tunafahamu kipindi hicho Yuda na Israeli, yale makabila kumi yalikuwa tayari yameshagawanyika. Kwa hiyo inawezekana hata hao ambao walikuwa wanaunganisha hii ndoa, yuamkini walikuwa wanalenga watafute mahusiano, maana kinachotengeneza saa nyingine mahusiano ni ndoa. Yaani kukiwa na ndoa mahali unatengeneza mahusiano na ile familia, kwa sababu wale wa upande ule wanakuwa tayari ni ndugu zako, na hao wa upande huu wanakuwa ni ndugu, mnakuwa ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima kuwa makini sasa, kama kumbe hili jambo linamaanisha kwamba upande wa mume wangu ni ndugu zangu, upande wa mke wangu ni ndugu zangu. Sasa Biblia inatuonyesha kwamba huyu mtoto wa Ahabu huyu ambaye mama yake alikuwa akiitwa Yezebeli, na yeye ile hali anayo, huyu Yoramu alipomuoa, Biblia inasema ya kwamba na yeye akaanza kufanya vitu ambavyo alikuwa havifanyi kabla ya ujana wake. Wakati akiwa kijana akaanza kufanya vitu tofauti, kwa sababu mnapooana natakiwa kusapotiana kwenye kile ambacho cha Mungu unachomkuta nacho mwenzako. Kama ni muimbaji, na maana uendelee kumsapoti, aendelee kumwimbia Mungu kwa utakatifu. Kama ni mhubiri, endelea kumsapoti, kwa sababu ulikuwa unajua kabisa huyu mtu ni mhubiri, endelea kumsapoti, endelea kuangalia namna msaidie wakati mwingine, kwa sababu ndicho ambacho ulikiona mapema kabisa. Ndio maana wakati mwingine Maana kipindi mimi nachumbia nilimwambia binti mmoja kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu bwana. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unawaza uolewe na mtu aina fulani, mimi ni mtumishi wa Mungu. Akakaa pembeni haraka. Kwa sababu lazima afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili awe na nafasi ya kulea kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Sasa unaangalia huyu Mungu ameweka ndani yake kitu cha kiuongozi. Alipooa huyu mwanamke wa Yezebeli, huyu mwanamke ambaye ni mtoto wa Yezebeli, hali yake ikaanza kubadilika, maisha yake yakaanza kubadilika. Sasa angalia, hichi kitu kimetoka kwa Yezebeli, kimekuja kwa binti yake Athalia, kinamfuatilia tu, kinamfuatilia tu, unashangaa kinamfuatilia tu, kinamfuatilia tu. Sasa kama haki halogi kama kuloga, ana kifungo cha kifikra, hatambui mambo ya Mungu kivepesi, hawezi akasapoti mambo ya Mungu kivepesi. Sasa katika ulimwengu wa roho huyu ni mchawi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu ambavyo watu wengi wanafikiri mchawi ni yule mpaka sijui awe na matunguri, sijui afanye nini. Kuna vitu vingine Biblia inafundisha ni uchawi. Tena inafananishwa na dhambi ya kuabudu sanamu kabisa. Hebu tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 21. 15 mstari wa 21. Kuanzia wa 21 anasema, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii kwangu na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuasi ni dhambi ya nini? Chawi, ni mchawi. Kutokutii ni sawa na dhambi tu ya uchawi, kama tu umemloga. Na ndio maana ukisema fulani ni mchawi uwe specific sasa, ni mchawi kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana si mtii, hata kwa mume wake si mtii tu. Maana kuna vitu vingine Mungu ameviweka kwa mume wako vya kukusaidia wewe mama ulioolewa, kama ameokoka anampenda Yesu. Vingi tu, vingi sana. Ukisoma Biblia tena, ndio maana Biblia wakati mwingine nasema kwamba utii kwa kila namna. Na kwa nini Biblia inasema hivyo? Kwa hiyo kuna vitu vingine viko kwa mume wako vya kukusaidia kabisa, vya kiroho vya kukusaidia. Ila wewe unamdharau, unamuona wa kawaida, kipindi anakuchumbia ndio ulikuwa mnyenyekevu, ila alishakuoa tu umeshaanza kuna kumdharau. Ni mchawi, wewe ni mlozi wewe. Sio mimi nasema jamani, nini Biblia. Unaongea majibu ambayo kimsingi mpaka tunajiuliza hivi. Kwa sababu baba anajiuliza hivi, huyu ndio yule yule nilikuwa ninachumbia au nimebadilishiwa katika ulimwengu wa roho? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akishakamatwa, yaani wewe ukishakamatwa ni rahisi sana na yeye kukamatwa.
Ukishakamatwa na adui ni rahisi sana na yeye kukamatwa. Na ndio maana tunaona hii ndoa hapa, dada amekamatwa na jamaa hana namna, lazima akamatwe tu, kwa sababu kuanzia pale mwanzo kabisa alipokamatwa Hawa na Adamu alikamatwa. Tuchukulie kwamba Eva alipoongea na nyoka akaamua kwenda kumwambia Adam kwamba asimwambie, akisimshawishi kula tunda, ila akaanza kumwambia, ila nilikutana na nyoka aliniambia hivi na hivi, yaani akawa anataka kama ushauri fulani. Mimi naamini Adamu angemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile alivyojipanga namna hivi, nitamshawishije mpaka aamini hichi nilichoambiwa na nyoka, hivi nitamshawishije? Na ndio maana ukisoma Biblia inasema kwa kuwa umeitii sauti ya mkeo, Mungu anaongea na Adam, kwa kuwa umeitii, kwa kuwa umeitii sauti ya mkeo, kwa kuwa umeitii sauti ya mkeo. Kwa hiyo aliitii, akaingia kwenye dhambi ya uchawi na yeye. Kwa hiyo wa kwanza kuloga ni Adam. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mchawi wa kwanza ni Adam. Kwa kuwa umeitii sauti ya mke wako. Wewe unapokuwa unatii anachokuambia ni sawa na Mungu, ni sawa na neno, akakubaliana naye. Na Biblia inatuonyesha kumbe akikamatwa mmoja katika ulimwengu wa roho ni rahisi hasa mama. Na ukiangalia ukisoma Biblia, sijajua ni kwa nini, lakini upande wa mama unaonekana una nguvu sana, nguvu kubwa. Na ndio maana kama unatoka kwenye familia ambayo kuna uchawi ulishiriki, ulifanyika, unaangalia Timotheo, nilikuwa naongea ile Ijumaa, Timotheo Biblia inatuonyesha kwamba kile kitu alichokuwa nacho kilikuwa kwa bibi yake, akisemi kwa babu yake, kwa bibi yake alikuwa anaitwa Loisi, kikaja kwa mamake Eunike, kikaja na kwake. Sasa najiuliza kwa nini ni upande huu, mbona huo upande mwingine haujatajwa? Sio kwamba havipo, lakini kinakuwa na nguvu zaidi upande huu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, kuliko sadaka. Dhabihu ni zile sadaka za kujitoa, teketeza hizi. Kwa tungesema kwa lugha ya leo ni kule kujitoa sana. Lakini kama sina utii, sitii Mungu anachoniambia, ni mchawi. Au kushinda uchawi ni ngumu. Nitaonekana ni mchawi, taloga kwaya, taloga kanisa, naonekana kwa sababu si mtii kwenye kwaya, si mtii wapi. Yaani sina utii kule ndani yangu, hakuna kitu cha kiutii wa kitu cha kimungu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchawi tunaonyeshwa hapa, kumbe tabia yake huwa unakataa neno la Mungu. Kwa mtu anayekataa neno la kumsaidia, la kumtengeneza, la kumfanya awe kama Mungu anavyotaka, ni mchawi. Ni sawa na kuabudu vinyago. Anaabudu sanamu yule. Anaweza akamuona mwingine anaabudu sanamu, kumbe na yeye ni mwabudu sanamu. Na wengine wanachagua baadhi ya watu wa kuwatii na kuwasikiliza. Kitu cha Mungu anajua fulani akiongea nitatii, nitakubali, lakini mwingine hapana. Ndio wakati mwingine namwambiaga hata mke wangu, anaona labda mtoto anamsumbua, anasema baba hebu ongea. Yani anajua yani baba akiongea, lakini kumbe na yeye anaweza tu akaongea tu. Baba hebu ongea, na ni kweli nikiongea kananyamaza, lakini yeye anakuta anajiona kama vile yeye kidogo labda anapwaya kwa namna fulani, kumbe wote tunayo mamlaka jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungo vya uovu vya kifikra. Sasa tukiangalia huyu, Biblia inasema mambo yalianza kuharibika alipooa. Na ni vizuri sana kijana, unapokuwa umeokoka uwe makini, usiende tu kwa sura, itakula kwako, kula kwako.
Siende tu kwa sura. Sura isiwe ni kigezo cha pekee. Unaweza ukaangalia huko, lakini ni vizuri pia ukaangalia na upande mwingine wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kama anatoka kwa familia za namna hiyo, lazima ajue namna gani anamtafuta Mungu, maana wengi tunatoka huko huko tu kwenye familia ambazo mimi nisingekuwa naelewa hivi. Sisi kimsingi sijatoka kwenye familia ya wachawi, lakini walishiriki, na ile kushiriki na yenyewe ina kazi yake ambayo ni pevu pia. Mambo ya Nyakati wa Pili 21 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mambo ya Nyakati wa Pili 21. Kitabu cha Isaya anasema pale 58 tuliposema, anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Nuru yako ina maana kile ni kibali anazungumzia, ukishughulikia kifungo cha uovu. Nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Biblia inatuonyesha huyu Athalia ambaye ndio yule tulikuwa tunamsoma kule. Mwanaye alipofariki tu, Biblia inasema kwamba akaanza kuua. Fuatilia wajukuu zake, ua, ua, maana anajua ndio watakuwa wafalme. Akaanza kuua, naanza kuua ili awe mfalme. Na kweli alikuwa mfalme kwa miaka 7. Anataka kutawala, ile roho ya utawala iko ndani. Kwa hiyo ndio maana ukiona hata zile familia ambazo wanawake wanataka kuwatawala, anataka kumtawala mume wake, anataka yeye ndio awe sauti pale. Baba haongei, baba amewekwa chini. Tena saa nyingine anajigamba, anazungumza kabisa, nini yuko chini yangu. Anafikiri ni vizuri sana. Afurukuti. Sawa. Acha tu asifurukute baba wa watu. Ila siku akija akifurukuta, atakufurutua na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taka kutawala. Na alitawala, usifanye mchezo na roho ya uchawi. Anapambana na kitu cha Mungu, yani anahakikisha cha Mungu hakikai kabisa, yani kitu cha kimungu yeye. Biblia inasema ombeni ufalme wa Mungu uje. Sasa yeye kazi yake ni kupambana. Anapoona wenzake wanajitahidi kuvuta ufalme wa Mungu, yeye anataka kuondoa ufalme wa Mungu. Anataka kuondoa ufalme wa Mungu. Wenzake wanajitahidi, Mungu ufalme wako uje, uje hapa, Mungu ufalme wako uje. Wanajitahidi, mnafunga ili kwamba ufalme wa Mungu uje, lakini yeye anahakikisha ya kwamba ufalme wa Mungu haupati nafasi. Chawi. Biblia inasema kwamba akaanza kuua, anaua tu, anaua, anaua. Baadaye kamoja kakaibwa na yaya ambaye alikuwa anakalea, akaenda kakaficha, ndo baadaye ndo kalikuja kakafanyika msaada, maana alikuwa anataka kuwaua wote ili kwamba ahakikishe kwamba cha kwake ndicho kinatawala, cha kwake ndicho kinatawala. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba hii roho au hali ya uchawi sio kitu chepesi kama watu wengi wanavyovizungumza. Ukikifuatilia kibibilia hakiko hivyo, sio vyepesi hivyo, ni mfumo unakuwa umetengenezwa. Sasa nitakuonyesha dawa yake huku chini tunapoendelea, maana Biblia inasema kwamba katika uchawi kunakuwa na vifungo vingi, ambacho kimojawapo tumekiona ni kile cha kifikra, lakini kingine kinakuwa ni magonjwa pia, kinakuwaga kinaweza kikakaa kwa staili ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Nyakati wa Pili 24 mstari wa 7. Angalia kinachozungumzwa hapo. Hawa ni wajukuu wa Ahabu na wao wajukuu wa Ahabu. Mambo ya Nyakati wa Pili 24 mstari wa 7. Biblia inasema, kwa kuwa wana wa Athalia yule mwanamke mwovu walikuwa wameibomoa nyumba ya Mungu na vitakatifu vyote vya nyumba ya Bwana Umewapatia mabaali. Unaona sasa, kwa kuwa wana wa Athalia yule mwanamke mwovu, kwa hiyo wanazaliwa na hizo hali. Ona Biblia inasema ameanza kusema uongo toka tumboni kwa mama yake. Sasa anasema uongo tokea tumboni, anaongeaje huyu? Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuloga tokea tumboni. Sasa mtu amezaliwa ni mchawi, hana tunguri, ni mchawi tu humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke mwovu amezaa watoto waovu. Kwa ninapotoka kwenye familia namna mimi, mama yangu aliitwa mchawi sana tu. Nilimuuliza sana Mungu, hichi kitu Mungu kinatoka wapi? Tena mtaani. Kwa hiyo mnashangaa mnakosa kibali mtaani, maana ukiitwa mama akiitwa mchawi ina maana uzao wake wote mnahusika na hicho kitu. Nililia na Mungu kwa kweli. Sikumtuhumu mtu, nikaanza kulia na Mungu. Mungu, hichi kitu kinatoka wapi? Mungu, hichi kitu kinatoka wapi? Wakati nikiendelea hivyo, nikaona familia moja na yenyewe imeenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja. Na wao wana kesi kama ya kwangu, yani hivyo hivyo inafanana. Sasa ile ilikuwa ni ngumu zaidi kwa sababu watoto wa ile familia wanasema baba ni mchawi. Wote wanasema Mungu ametufunulia baba mchawi, baba mchawi jamani, baba mchawi. Mpaka na mama naye ametekwa, baba mchawi. Baba mchawi, baba mchawi. Sasa wako mbele ya mtumishi wa Mungu. Yaani mtumishi wa Mungu, na ndio hiyo ndio shida ambayo inawapata watu wengi wanaoota ndoto. Yeye anatoka na ndoto, anatoka na tafsiri yake. Fulani mchawi. Fulani mchawi. Sasa wewe una uhakika? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Una uhakika? Umethibitisha kwa mashahidi wawili watatu tofauti. Sasa ile familia sasa mimi naangalia pale kwa yule mtumishi, na wakati huo ninaomba Mungu, namtafuta Mungu, namuuliza Mungu, hichi kitu kimetoka wapi? Namfahamu mama vizuri. Ndio Mungu akanijibu sasa kwa kupitia pale. Yule mtumishi akawaambia yule mama na wale watoto wa yule mama, na akamwambia huyu baba si mchawi. Alivyosema si mchawi, ile nguvu iliyotoka na hilo neno si mchawi, wakapigwa na nguvu fulani, wale wote wakadondoka pale, wakaanza kulia machozi kwa sababu wamemsema kwa kiwango kikubwa. Unajua, unaweza ukazungumza kwenye pointi ambayo ugeuki, yaani unasema hakika hichi ndivyo kilivyo. Kwa hiyo walivyosikia, maana lile neno lilikuja na nguvu ya Mungu, wakadondoka pale, wakaanza kulia, wakasema si mchawi, ila kwenye maisha yake alishiriki vitu vya kichawi. Kwa hiyo mnachokiona ni picha ambayo yeye aliwahi kushiriki, ndicho kinachomsumbua huyu, lakini kimsingi si mchawi kama nyie mnavyofikiria. Sasa fikiria hapo, umeshamchafua mtu kila mahali, baba watu anaonekana ni mchawi. Wakaambiwa muombe pale msamaha, ndo wakamuomba msamaha, mambo yakaanza kuwa mazuri sasa. Sasa vile vitu sasa vilinipa niwe makini sana kwenye swala la neno. Nikisikia mchawi huwa najiuliza, huyu mtu anayezungumza hivi anaelewa anachokizungumza kweli? Na kuwa mzito, yani unaelewa maana yake uzito, maana katika ulimwengu wa roho hicho ni kitu kikubwa. Japokuwa kwa Mungu ni kidogo, lakini ni kikubwa kabisa. Kinashika mfumo na mfumo, kinafuatilia mfumo na mfumo. Sasa wakati mwingine inawezekana Mungu anakufunulia shida ya mtu, labda anatoka familia namna gani. Sasa wewe unaanza kusema ni mchawi, kumbe walishiriki uchawi. Sasa Mungu anataka afanye toba ya ashughulike na hicho kifungo cha uovu, maana hicho ni kifungo cha uovu kinacholenga mtu akose kibali chake, yaani kibali chake kinazuiwa kwa hilo neno. Kwa hiyo ukisema fulani ni mchawi, ghafla watu wataanza kumuogopa, anakosa kibali kwa watu. Lakini mlango ni upi? Huo uovu uliofanyika, huo uovu uliofanyika, yeye hajawahi kuchukua mzigo wa kutubu kwa Mungu, kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, najua familia. Mimi nilienda mbele za Mungu nikamwombea mama toba, maana ni mzee. Kwa hiyo nikaomba toba kwa Mungu. Kwa kile kitu hata sijui kilipoteleaga wapi, yani kiliisha kabisa. Nikaanza kulia na Mungu, nikamwambia Mungu, ni kweli mama si mchawi, lakini alishashiriki uchawi. Mungu, ninaomba urehemu huo uovu uliofanyika. Nikatubu kwa Mungu, nikaanza kulia na kulia na kulia. Wakati mwingine nilikuwa nakuja kanisani kule nikiwa mwenyewe usiku, naanza Nakataa uchawi, hali ya uchawi. Ghafla kile kitu kilifutika. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho ule ni mlango ambao shetani anaweza akaleta vitu mbalimbali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Na sizungumzi kwa sababu nimeamua kuzungumza. Ni kweli Roho Mtakatifu aliniambia niandike hili somo kipindi nafundisha, naendelea kufundisha hili la kuhusiana na utukufu wa Mungu. Lakini nikaandika kidogo nikaacha. Baadaye Mungu akanionyesha kanisa, yani namna watu wanavyofuatiliwa na vitu vya kihistoria nyuma. Tena akatumia picha ya mke wangu. Sasa nikaanza kutafakari ni yeye. Lakini Mungu akaniambia hamna, ni kanisa, maana mwanamke ni kanisa. Akasema kumbe watu wanafuatiliwa na vitu vya kihistoria. Nikarudi sasa kuanza tena kuliandika ili somo upya hapa hapa Ijumaa. Nikaanza kususha sasa pointi. Roho Mtakatifu akawa ananipa hizi pointi ninazoongea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kifungo cha uovu wakati mwingine kinaweza kikasababisha mtu akakosa kibali. Aidha ukakosa kibali kwake na yeye akakosa kibali kwake, lakini kinachowatenga pale ni kifungo hichi kinachoitwa kifungo cha uovu. Sasa ili nuru yako ipambazuke kama asubuhi, Biblia inasema ni lazima unapoomba Mungu ulenge kufungua hichi kifungo cha uovu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wafalme wa Pili 9:22. Biblia inasema ikawa Yoramu alipomuona Yehu akasema, je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Unaona kiwango cha uchawi kumbe kipo hapa, anasema ni mwingi. Kwa hiyo huyu Yezebeli alikuwa ana uchawi mwingi. Unaona uzao wake, kizazi kinaendelea tu kinasumbuliwa na hiyo hali, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Ukija kusoma ule mstari wa 30 unaona huyu mama hata kutubu hakutubu, hakuweza kutubu kabisa. Mstari wa 30 kitabu hicho hicho tulichokuwa tunakisoma 9:22, soma mstari wa 30. Bwana asifiwe. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni pake, uwanja ule, ile mapambo yale ya kina mama yale, uwanja ile sinaitwaga wanja ile au ndo lipstick sijui nini inaita ile ya huku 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 ndo lipu, hapa ndo wanja. Sasa akapaka huku sasa, yule mama akapaka uwanja, kwa sababu huyu Yehu ndiye aliambia ashughulikie roho ya uchawi na Mungu ambayo ilikuwa imeshavuruga Israeli kwa kiwango kikubwa. Sasa ndio maana nikakwambia kwamba ukiona kazi ambayo Mungu mpaka anaamua kumwandaa mtu wa kushughulikia, usifikiri ni kazi nyepesi. Huyu Yehu ndo Mungu akamteua, akamtia mafuta. Akamtia mafuta akasema, sasa wewe Yehu, nimekupa kazi ya kushughulika na hii roho ya uchawi, hii roho ya Yezebeli ambayo huwa ni kaidi sana, ambayo haitakagi kutii, korofi, ina utawala, ina control. Kwa hiyo Biblia inasema aliposikia huyu jamaa ana huo upako, anataka na yeye kuanza kupambana naye ili amwangushe.
Kutumia vitu vya nje. Hapa anaposema uwanja inamaanisha mambo mengi hapa. Inawezekana akafanya mambo mazuri kwa Yehu ili Yehu ashawishike, kwa sababu pale tumeona ile roho ya Yezebeli au uchawi huwa inaambatana na roho ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uzinzi. Na ndio maana ukiwa kuna ushirikina ulishawahi kushiriki, utashangaa na hizo roho kwenye hizo familia za uzinzi za uasherati zinawafuatilia tu. Kama kuna uchawi kwenye familia, utashangaa na hizo roho zipo za uasherati zipo. Na shanga kushinda kwa kijana anayetoka hapo kunakuwa na kazi, ni kazi kweli, maana ni nguvu. Biblia inasema kwamba unaendeshwa. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, akasema yule jamaa akawaendesha Israeli katika uasherati, yani unakuwa driving, unaendeshwa, unasukumwa. Sasa kama huna toba ya kung'ang'ana na Mungu kwa ajili ya uovu, hiyo roho kuishinda ni ngumu kijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa si kijana tu, hata ambao tumeoa tayari, kama kuna vitu vya hivyo, uchawi, uganga, hivyo ushirikina, umeshiriki. Maana kushiriki, ushirikina maana ni mshiriki, anashiriki, ni ngumu. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Biblia inasema Yezebeli akapata habari, akasikia kuna mtu huko ambaye anapambana na uchawi, anapambana na yeye ambaye ndiye alikuwa amekaa kwenye hiyo madhabahu. Akatia uwanja machoni pake, ameniambia uwanja ni huku kwenye huku juu. Akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani, akapamba na kichwa. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe akina mama. Mwa mnaangaliaga sangine, unaweza ukakuta unaangukia hapa, unajikuta unapamba sana. Hii kupamba sana hii bwana. Mungu atusaidie sana. Sijakataa mtu asijipambe, maana na mimi ninaye anajipamba, lakini uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tulikuwa kwenye kongamano fulani, kijana mmoja akauliza swali, akasema hivi, kwa nini Petro aliwaambia wale wakina mama kujipamba kwenu kusiwa kwa nje, kusuka? Kwa nini Roho Mtakatifu alimtumia kusema hivyo? Sasa hii suka sio hii ya kawaida. Kuna mtu aliniuliza hapa, wanafikiri ni hii suka ya kawaida, sijui si tatu kichwa. Sio hiyo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ya gharama kubwa mno ile inayozungumza pale. Lakini sasa yule mtumishi akajibu akasema, ili swali, hiyo hali ilitokana na wanawake wa kipindi kile walikuwa wanaishi kwamba wanawake ambao ni warembo sana, wamejipamba sana, wanawavuta waume zao. Kwa hiyo na wao waliookoka wakaanza na wao kujipamba sasa. Anajitahidi kujipamba ili kwamba huyu jamaa asije akavutwa na yule wa kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Sinaeleweka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanakuja kufundishwa wale wachaji, wanaambiwa nyinyi mliookoka, jamani, hiyo haitasaidia kuponya ndoa zenu. Kujipamba kwenu kusiwe ni kwa nje, Petro anasema sasa, bali ni kuwe kwa ule utu wa ndani usioonekana. Kule ndani mimi huwa sipaoni. Bwana asifiwe. Kule ndani kusikoonekana ndiko upambe. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3, maana wengine wananiangalia wajui ni wapi nasoma. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza pale nafikiri, au kwa mlango wa pili, kati ya hapo mlango wa pili na mlango wa 3, mstari kuanzia wa kwanza. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, bali kuwe ni kule kwa ndani. Hata kama unaamua kupamba nje haina shida, lakini wewe ufahamu kinachosababisha kwamba vitu visiharibike ni kule kujipamba kwa ndani. Anasema kama Sara alivyojipamba kwa utu wa ndani, akamuita mume wake Lord, Bwana. Bwana Yesu asifiwe.